Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Uhali gani mtazamaji wa Clouds TV? Hii ni Chomoza. Karibu sana ndani ya Command Your Day. Langu jina ni Kalungu Psychomotive. Leo nataka tuzungumzie umuhimu wa kuweza kuipima afya ya mwenza wako kabla ya kuingia naye kwenye mahusiano au kabla ya kufanya maamuzi ya kuingia naye kwenye ndoa. Watu wengi sana wamekuwa wakipuuza hii hali na mwisho wa siku matokeo yake yamekuwa ni mabaya na yamewafanya wao wasifurahie mahusiano yao. Kuna watu wanaishi pamoja lakini mioyo yao iko mbali. Kwa hiyo kuingia kwenye mahusiano ni jambo jema, ila kuweza kumuelewa mwenzako na kuishi naye kwa muda mrefu, hapa ndipo changamoto ilipo. Sasa je, kuna umuhimu gani wa kuweza kupima akili ya mwenzako kabla ya kuingia naye kwenye mahusiano? Faida ya kwanza, itakusaidia kuweza kuelewa mapungufu alionayo. Hakuna kitu kizuri kama kuweza kumuelewa mwenzio ana upungufu gani, kwa sababu mahusiano au ndoa huwa ina lengo la kuweza kukamilisha udhaifu au mapungufu ya kile ambacho wewe huna. Kwa hiyo unapofahamu au unapojua mwenzio hana kitu gani, manake sasa wewe unawajibika kuweza kumsaidia aweze kukamilisha baadhi ya missing element kwake ambazo wewe inabidi uzikamilishe. Kama pengine ni mvivu, itabidi ujue unamsaidiaje kuweza kuondokana na hii hali ya loafing au sluggish au laggard kitaalamu tunaita. Kwa sababu kuna wakati mwingine ukiingia na mtu mvivu, inabidi ujue kwamba wewe ndio utakuwa muhamasishaji wake. Pengine kuamka ni changamoto, kufanya utekelezaji wa vitu ni changamoto, anapanga vitu vingi lakini hatekelezi. Maanake ni kwamba wewe inabidi umwajibishe inavyotakiwa. Upime akili yake ina uwezo wa kung'amua maswali au changamoto kwa kiwango gani, kwa sababu kuna mtu mwingine ikitokea hali ngumu analia, lakini kulia hakutatui changamoto. Kulia kunaleta faraja kwa sababu unapunguza uchungu, lakini hakutatui changamoto. Sasa ni vizuri zaidi kuweza kumuelewa mwenzako kwa sababu inakusaidia wewe kuweza kujua ana mapungufu gani, ili wewe uweze kumsaidia kuziba mapengo au mianya ya udhaifu alionao. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kuweza kupima akili ya mwenzako. Faida ya pili, itakusaidia kuweza kuepusha matokeo ambayo yangesababishwa na uzembe wa kutokufanya vipimo hivyo vya akili. Sasa unaweza ukajiuliza, nitampima vipi? Nitakwenda wapi? Mtafute mtaalamu wa afya akili, msaikolojia au daktari akusaidie kuweza kupima afya yako ya akili na kupima akili ya mwenza wako, ili mwisho wa siku msije mkaingia kwenye huba zito, alafu mwisho wa siku ikakuia vigumu sana kuweza kutoka, kwa sababu tayari umeshatengeneza ukaribu usio wa kawaida, na pengine tayari umeshatengeneza bond isiyo ya kawaida kiasi kwamba sasa unajikuta unakuwa unashindwa kuweza kujinasua katika mahusiano hayo. Kwa hiyo hakikisha unajitahidi sana kwa kadri unavyoweza kuweza kuangalia mwenzako yeye mwenyewe binafsi ana vitu gani ambavyo vinavyokosekana. Lakini pia faida hiyo hiyo ya kupima akili ya mwenzako inakusaidia, ukiachilia mbali kwamba inakusaidia kuweza kupa mwongozo. Kupima akili ya mwenzio inakusaidia pia kuweza kujua kwamba sasa hivi wewe unahitaji msaada gani. Mara nyingi unapoingia kwenye mahusiano kile kiwango chako cha kufikiri huwa kinashuka, na ndio maana kuna watu ambao unakuta wana kiwango kikubwa tu cha elimu, lakini wakiingia kwenye mahusiano wanakuwa kama watoto. Kwa sababu gani? Mahusiano huwa pia kuna muda yanapunguza kiwango cha kufikiri kama endapo penzi likiwa limekolea au huba likiwa limekolea psychologically. Sasa ni vizuri zaidi na wewe ukajipima ukaangalia una mapungufu gani, kwa sababu wakati ambapo wewe unataka kwenda kumpima mwenza wako, lazima na wewe uangalie ujue unahitaji nini kwa mtu mwingine atakayekuja kukukamilisha kwenye maisha yako. Kwa sababu changamoto au kosa ambalo linafanyika ni ile kuanza kumwangalia mwingine kama tatizo na kusahau hata wewe pia una matatizo yako mwenyewe binafsi. Na hapa ndipo shida ilipo kisaikolojia. Kwa hiyo unahitaji sana pia kuweza kujifanyia assessment au kwenda kufanyiwa assessment kwa msaikolojia ili uweze kujua ni kwa namna gani ambavyo pia wewe mwenyewe binafsi utaweza kujisaidia ili kumsaidia mwenza wako asipatwe na shida. Maana unaweza kuwa una shida lakini mwenzio hajui. Lakini ukienda kupima akili yako ukajua kuna changamoto fulani, au pengine ukampa majibu ya vipimo ulivyofanya, kwa hiyo bwana, mimi kulingana na kumbukumbu zangu niliwahi kwenda kupimwa na tatizo pengine la attention deficit hyperactivity disorder. Mimi niko disorganized yani. Kwa hiyo nizoee mwenzangu. Usije ukashangaa pengine umeondoka umesafiri kidogo umekuta nyumba ni kama dampo. Mimi ndivyo nilivyo, ndio udhaifu wangu huu. Kwa hiyo najitahidi sana kuweza kupambana nao. Kwa hiyo ila naomba uelewe. Sasa hii watu wengi wasemi, ila unaingia na mtu unakuta anakununia bila sababu, au unakuta haeleweki. Yaani haeleweki anataka nini ufanye, au anakuzuia pengine usifanye kile kitu ambacho moyo wako unapenda. Hakuna kitu kibaya kwenye mahusiano kama kunyang'anywa uhuru wako. Wewe hauingii gerezani. Kwa hiyo pengine kipaji chako ulichokuwa nacho mtu anaweza kukuzuia akwambia, kwani unavyoendaga kwenye kazi zako unalipwa shilingi ngapi? Mimi nitakulipa huo mshahara, sitaki kufanya kazi. Sasa unaweza kuona kwamba unanyang'anywa uhuru wako kwa sababu ya kazi ambayo pengine inakupa amani. Kwa sababu mahusiano sio fedha peke yake. Kuna ukaribu, lakini pia uwepo wa mtu mwenyewe binafsi unaweza kukupa amani. Kwa hiyo kupima akili ya mwenza wako na kupima akili yako ni jambo la muhimu sana. Faida nyingine itakusaidia ukiachilia mbali kuepusha matokeo ambayo hukutarajia, itakusaidia wewe kufanya maamuzi sahihi. Ukishajua mwenzio ana changamoto fulani, ni vyepesi sana kwa wewe kuweza kufanya maamuzi sahihi. Nikiwa na maana kama pengine ni kutengana, ukiwa pengine haujafika katika hatua ya ndoa, unaweza ukaamua kutengana naye kwa sababu umeona hii shida inaweza ikanipa wakati mgumu sana wa mimi kuendelea kumsaidia huyo mtu. Ukazungumza naye, ukaeleweshana naye, mwisho wa siku mkatengana kwa amani. Lakini ukishafanya maazimio ukawa naye ndani tayari na ni mke wako, mume wako, ni vibaya sana na ni makosa kutengana. Kuna kuvumiliana sasa. Sasa kuna kuvumilia kitu ambacho haukijui. Na ndio maana ukifanya hizo assessment mapema ni rahisi sana kwa wewe kuweza kujua utamsaidiaje mwenzako mtakapoingia kwenye mahusiano hayo ya muda mrefu. Lakini usipokuwa umefanya assessment mapema, wewe mwenyewe binafsi unaweza kuwa unakosa maswali, unakosa majibu ya maswali yako unayojiuliza kila siku kwamba hivi mwenzangu atapona lini? Kwa sababu kuna changamoto zingine huwa ni ngumu sana kuweza kutatulika. Mtu anaweza akawa na hiyo hali na ikaishi naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ukajikuta unamvumilia mtu ambaye hatobadilika. Kwa hiyo faida ya kufanya assessment au ya kufanya vipimo vya akili yako na akili ya mwenzio inakusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo utakachokiamua kinakuwa kinakusaidia wewe, lakini pia kinamsaidia mtu mwingine. Faida nyingine ya kuweza kufanya vipimo vya akili yako kabla kuingia na mtu kwenye mahusiano au kuingia na mtu kwenye mahusiano, itakunusuru wewe na mambo mabaya pengine, kwa sababu kuna wakati mwingine wewe kwa sababu ya kutokujua mwenzio ana changamoto, unaweza ukajikuta unafanya maamuzi mabaya ya kumdhuru. Kumbe mwenzio ana shida ya akili, haujui. Haujui. Mwenzio yuko traumatized, kipindi cha nyuma huko ameteseka sana. Sasa wewe unakuja na rage, unamdhuru hapo, unamuumiza pasipo kujua. Kwa hiyo ukishajua na kuelewa mapema, inakusaidia wewe kutokuja kufanya maamuzi ya hovyo au kusababisha madhara yasiyo stahili, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta unaokoa pengine maisha yako, lakini pia unaokoa fedha zako, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kusababisha tatizo ambalo likakufanya ufilisiwe, au pengine unaweza kusababisha jambo fulani la dharura au la ghafla, mwisho wa siku ukakosa uhuru wako, ukapelekwa gerezani, ukafungwa. Kuna watu ambao walifanikiwa kuweza kuwasaidia wenza wao kabla ya kuingia nao kwenye mahusiano, na matokeo yake ni kwamba wameweza kuyanusuru maisha yao na kunusuru maisha ya wenza wao. Kwa sababu kuna wakati mwingine pia ukiingia na mtu ambaye ana changamoto, usipojua anaweza akakutesa sana. Ukijua pia anaweza akakusumbua, lakini itakuwa hauumii kama unavyojua. Ukiwa unajua kitu hakikusumbui tena, lakini ukiwa katika sintofahamu unaweza ukaumia zaidi, kwa sababu unakuwa unakisia kwamba hivi huyu ananifanyia makusudi au vipi. Kwa hiyo ni vizuri sana kufanya vipimo vya akili na mwenza wako kabla ya kuingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa.
Itakusaidia sana na kuwasaidieni ninyi kuweza kuepusha matatizo ambayo hamkuyatarajia. Faida ya mwisho ya kuweza kufanya vipimo vya akili inawasaidia ninyi kuweza kuwa na mwanzo mzuri na maisha mazuri baadaye. Unapokuwa unaanzisha familia au unapokuwa unaendelea kuishi, manake lazima ujue kwamba kusudi na dhumuni kubwa ni kuweza kuwa na furaha. Sasa ukiwa na familia yenye furaha, hata mafanikio huwa yanaonekana. Lakini mkiwa hamna furaha, ni vigumu sana kwa ninyi kuweza kufanikiwa na kupiga hatua. Mengi mtapanga lakini hayatafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamuelewani, kwa sababu mna migogoro, kwa sababu kila mtu anajiona pengine anaweza kuliko mwingine, kila mtu anajiona pengine labda yeye hana sababu ya kuweza kumsaidia mwenzie. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo inawasaidia ninyi kuweza kutengeneza familia bora yenye amani. Kwa hiyo jitahidi sana mtazamaji, wewe unayetazama muda huu au pengine wewe ambaye unatazama pengine kwenye YouTube, uweze kuhakikisha ya kwamba unafanya vipimo vya akili yako na akili ya mwenzako kabla ya kuanzisha mahusiano ili kuweza kuepusha mfadhaiko wa kihisia. Ili uepushe mfadhaiko wa kihisia ni lazima uweze kupima akili yako na upime akili ya mwenzako ili mkiingia basi kila mmoja aweze kujua anamsaidiaje mwingine. Asante sana mpaka kufikia hapo. Nakushukuru sana kameramani nyuma kamera. Langu jina ni Kalungu Psychomotive. Tukutane tena wakati ujao.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.